Mtume anatueleza, anatueleza, anatueleza mpaka hata ikafikia yule Abdullah bin Ummi Maktum radhiallahu anhu anapotaka kwenda kumuuliza Mtume pale, basi mpaka ifikia Mtume anaona, wewe si ungeacha tutazungumza darasani, ngoja haya leo kina Abu Jahali haya yamekaa yananisikiliza. Mwenyezi Mungu akamwambia abasa watawalla anjaahu al-ama, mpaka mwisho. Basi akakaa akasikiliza, mwisho akasema, kwani wewe mtume? Kama ni mtume wewe si mwezi upasuke? Kama wewe ni mtume si ungepanda huko mbinguni ukatuletee hicho kitabu? Kapanda ukatuletee huko. Ani mtume, mtume wewe mtoto wa Abdallah, wewe uwe mtume. Lakini katika nafsi zao wanajua huyu ni mtume, ila ni kwamba huyu tukimkubali atatubana katika maelekezo yake, na sisi katika maisha yetu hayatokwenda kama tunavyotaraji. Sifa ya pili ya mwanadamu, alhurriya, hurriyatul ikhtiyar, kwamba haiwezekani. Basi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sasa kama ni hivyo basi swala lililopo tumuombe Mwenyezi Mungu. Si mnataka mwezi upasuke? Mwezi ukapasuka vipande vingapi? Viwili. Na Mungu akashuhudia akasema, iktarabati saa wanshaqa alqamar, kiyama sasa jamani kimekaribia, wanshaqa alqamar, na mwezi umeshapasuka. Sasa kwa sababu nimeshawaambieni fikra zao wale na fikra ya mwanadamu siku zote, mwanadamu siku zote anapenda uhuru, ndivyo alivyoumbwa na Mungu. Sasa katika uhuru, asipokuwa na uhuru ulioelekezwa na Mungu na Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, akafuata yale anayotaka nafsi yake, vile nafsi yake inavyotaka, basi hapo ndo tunapoingia katika maangamivu na katika ishara za kiyama, ishara zinazoonyesha alama za kiyama zimekaribia. Watu watakuwa na uhuru wa kuteua yao zaidi badala ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu watakuwa hawana habari, itakuwa utaona tu watu hivi wanatembea, wana kanzu hivi, wana nini hivi na nini na nini, lakini utekelezaji wa dini haupo kwa asilimia zinazotakikana. Sasa aya hii iqtarabati saa, kiyama kimekaribia, wa inshaqa alqamar. Aya hii kwanza inaonyesha hali ya mabadiliko ya ulimwengu na uwepo wa ishara kubwa katika dunia. Ile inaonyesha, ulama katika tafsiri wanasema ile ni kuonyesha hali ya mabadiliko ya ulimwengu na uwepo wa ishara kubwa kwenye hii dunia kwa kukaribia kuingia zama za mwisho. Lakini pili ni ishara ya kutoridhika kwa hali ya mwanadamu mbele ya nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hata ile mwezi ulipopasuka na wakaona kwa macho yao, walikataa wale, wakasema hapana, hii habari haipo. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema wa in yarau ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir, wakiona ishara ile imetokea Mwenyezi Mungu kuonyesha nguvu za Mungu wanapuuza, kisha wanasema huu ni uchawi tu wenye kuendelea, huu ni uchawi tu mkubwa, hamna lolote, hamna nini. Lakini si kana kwamba katika nafsi zao ni vipi? Tukimkubali Nabii Muhammadi, huyu mtoto tukimkubali ataweka utaratibu ambao sisi utatunyima uhuru wa yale tunayotaka.